Utumikie watu yote kisi Mungu anakupatia ujumbe, puisque Mungu abagulake watu. Amen, amen. Sema pupa ya franka. Mimi nashangaa ukono kuna 40 mwa dunia, mais si onaka resultat zako depuis ulianza tafuta franka. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, kisha Mungu atakuzidishia. Sasa ukarenverser le verset uzipata. Nimeona watu wanafanya matrika na matrika zo wabarikiwe bakagonga mwamba. Hauna tu hata kuforce business. Kama una franga zako usiende hata kopesha mabanki ya franka. Chunga business yako itapanda pole pole. Olia kukamata franga zinazotuma unakimbia mwingine na uko tayari. Haiko nyinyi mliona Finca ifunge vita ikui. Unaona watu walifanya action de grâce juu Finca. Finca ilibafinkisha watu hapo. Il y a des filles unakatala na mtu angekuwa atakuchunga mzuri juu ya franga zinaona tout des jours. Juu ya nywele nilikompoza kanyimbo ya peut-être kenza wadada wakana Yesu juu ya chupa ya mafuta. Est-ce que ndaikumbuka il faut nifanye remix tena. Nalia nalia ha, ha. Wadada wakana Yesu kwa ajili ya chupa mafuta, wazini wamkana Yesu. Haleluya. Hiyo il faut ni remix ile nyimbo. Haleluya, nyimbo ya zamani sana ma 2008, nyimbo ya mrefu ile. Watu wanatraire Mungu. Je le Saint-Valentin, je le 8 mars hapa hapa tu kesho hapa. Kubonane kuna Noël, n'en parlons pas. Wakati shetani anakuingilia haiko problem yako. Mauti inakuya. Shetani akakuingilia ni enemy, anaua. Ujue kama esprit de mort inakuingilia. Hakuna Yuda mwanezi ishi na shetani ashakuingilia. Akose nielewe nishuke en profondeur. Shetani akaingia maisha yako anakuletea laana. Na ukamwacha ndani, problem yako. Basi ulize Adamu atakwambia. Sitasema juu ya mademosa nishasema. Uliza Adamu ile kuteka shetani 10 minutes kula ile tunda. Wanakuambia ile tunakia tunafunga kula yako. Basi wanakuambia uasi ni vya grave. Nikwambie bi Mungu alichukilia Adamu na Eva haikuwa sababu ya mingi. Haikuwa hata uzinifu. Ile ni vitu ya bongo vile, ile tunda ni usharati, ilikuwa tunda tu. Mungu anapenda njo obedience, anakuambia nakupatia $1000 sani yangu bakia nona 900. Ile tu Mungu anakuambia heshimu siku ya Sabato, uitakase. Mais dimanche ndio unafulaka, dimanche ndio unaenda kwa rendez-vous, ndio unaenda Buhimba, dimanche ndio unashindaka huko unafula, beko na kupanulia nyumba. Dimanche ni siku ya utakaso. Giso unaona Adventiste banenia samedi, nani mwashawaambia kama ile verset shaishi. Dimanche hawezi jenga. Dimanche hawezi tengeneza tagari. Dimanche hawezi kala kunyumba seba mko yako alitoka Lubero ndio unampangia chakula. Dimanche hauna, dimanche tunaweza fanya mariage tu basi ni après culte. Dimanche hauna droit kufanya kazi, hawezi fula. Puisque Mungu alipatia siku sita zako za kazi. Sema uasi. Usiwazie sio uasi ni vya grave grave, no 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 no. Kitu kidogo. Mungu anakuwa hivi. Mungu ndio anaanzaka anakupatia jardin d'Eden. Kisha anakuangalia anakuambia lakini mimi uniachie ile itunda imoja kama ni pera basi. Kisha ndio unaanzia yako. Mungu anakupa, ushasikia kope wapi, kopera gani? Mwenye mwenezi ingia mkopo. Kisha anamwambia ubebe zote unipatie tu 1%. Au ya muonaka wapi? Mungu tu. Ndio maana anaweza kuambia mimi nakupatia. Iko sasa vile unapatia bwana kuku mzima. Kisha unasema unipatie finyango. Unayo finyango. Sinjo ilikuwa dime ile bale bazee walijipangia wao peke. Finyango ni yangu kwanza. Ba mama bale mantia tena finyango. Mimi sikulaka ile bor me asema inakuwa mimi na kupaka mimi na calcula kama uko mchanga. Mais tu vois ni bazee balitia ka desturi ya watate. Batate balikrea kama desturi zao bakamletea mtoto bila kumsinikiza na kitu asio tanifunga macho. Ule buzee buka create system zao ya republique yao ya mamila. Kwa watu iko na malaana mu dunia kwa leo, waulize juu ya nini? Juu kutokuheshimia siku ya Sabato. Yesu alisema siku renversa ile lakini kake perfect. Pas parfait. Dimanche ndio mnashinda Mungu mna mimi situmika que tu vois mon mari ne travaille que le dimanche. Ah ba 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 ba. Ya. Mungu alipatia watu usiku ya kupumzika, vile ile mpumziko ya bwanako angechukua usiku mnalala bwana. Dimanche ni haramu kushinda kuna repasser mango. Dimanche ni haramu kwenda marenyo za masomo meme.
Shetani akaingia kucouple yenu anabomoa. Aliingia mcouple ya Adamu ikakufa, balibakia tu kimbulumbulu. Chagula entre kupendeza bwanako, bibi yako, kisha kukosana na Mungu, mtakula mai ya chumvi. Bwanako akakuwa duru munyumba, usikuwe duru mama. Nyumba moja haiwezi kuwa na waduru wawili, balevi wawili, basharati wawili, bakula dime wawili. No! Nyumba inapaswa kuwa na Nabali na Abigaili. Ona hiki Adamu, unisamee tate Adamu. Anakuletea na unaiua. Kwanza Mungu akuongeaka na Eva, aliongea na Adamu. Usikule. Comment est-ce que ulikula dime juzi nuketia? Sio uko na gonjwa matumbo masiku. Ona kopi yako ishaharibika. Ulizania ile $100 ulikula itakuinisha, so ishaisha. Ushafubala. Juu ya kuuza ikra ulikula na za Mungu. Ile tunda ni dime ile Mungu alimwambia mimi nakuachia vyote lakini uniachie moyo. Mungu anakupatia 7 jours kisha kama unipatie dime ya 7 jours, nipatie na mimi dimanche. Mungu Farao aliambia Joseph, mimi nakupatia ufalme wote lakini usiguse bibi yangu. C'est-à-dire Mungu anakuambia mimi nakuachia lakini sauf 7 jours dimanche ni yangu. Mimi nakupatia $1000 uniachie, nakupatia jardin de sauf hii moja ni yangu. Anakuambia tukana Mungu Baba, tukana Mungu Mwana, lakini usitukane Roho Mtakatifu. Mungu yeye atuachia kale ale anatupatia kale. Tia mkono useme Baba, unisaidie niheshimie interdit zako. Haleluya. Sema shetani ndamtosha kwangu. Ndio maana neno la Mungu linasema usimpe shetani nafasi. Ukampatia nafasi utakufa. Yuda aliacha familia yake yatima. Na mpaka hivi ile jina yake hakuna mashaikuwa nayo. Adamu na Eva alikufa wakurudia mjardin d'Eden, balitia chérubin pale. Ilibidi Kaini njoo atafute kisi atarestore, bikashindikana. Puisque ukishaingiza shetani mu nyumba yenu, mkakula bya shetani alibambia mukule, mtazala bakaini. Ndio maana watu biko wanazala bakaini. Kama mkishaingiza shetani mcouple yenu, hamwezi zala mtu akubarikiwa. Mtu anataka barikiwa banamuwaka. Banakuachia Kaini. Na eleweka hapo. Wakati Adamu na Eva walikosana na Mungu, hawakuzala mtoto wa baraka, bali zala hii mtoto ya roho mbaya. Kila mtoto wako yuko na roho mbaya, uulize kisi alikuwa mdunia. Inategemea na uasi mlikuwa ndani. Ndio maana mimi nakonsea kama mtu kama mlichumbiana na mkazini en pleine fiançailles, la première des choses que j'ai fait aux gens, mimi namwambia kama mshajuana, mungie kwanza mpriere, samedi mfunge, abandi babariki. Ya bote mimi naulizako usinifichike, kama hiyo utanifichika nitafunuliwa. Kama unaenda mbunyumba na mguruguru nilihonja honja bila kuona biutanza lialia kunyumba utajiuliza nini? Il faut être humble kusikia macondition. Unaweka kinasumbua watu ni kwamba kiburi, ukajipangia unajipangia. Hawezi jipangia mdunia. Hata uko Bayern na manyumba za mingi avyo haikuwe yako unapanga avyo. Kila mtu ni locataire mdomaine moya. Hata uko tajiri wapi, hatuko Dubai. Ukakia Goma utapanga mu toilette ikakubania mvile utaenda lomba store ya watu. Kila mtu ni mpangai mdomaine moya. Hata uko na manyumba Goma huko nazo Tanzania. Ukakuwa nazo Tanzania unazo Mushaki. Yaani hauna droit kusumbua watu kuwa na manyumba. Haleluya. Uza avyo basi. Uza ndio. Lakini Airtel haiko yako, utakuwa locataire kwa Airtel. Airtel itakukatia connexion na baki uko nalia. Na masomo zote haziko zako. Utakuwa locataire kwa masomo. Ukakatala hospital utakuwa locataire kwa siku moja watakwambia mwishambre pale. Shetani akaingia mfoyer yenu. Mnaanza ingiza wafumu nyumba, bakie balaguzia, juu telefoni ilipotea tu, mnaita mfumo anaingia. Chawa, chunga vyo mtaona. Mtazala Kaini. Kaini anazaliwa. Kukazaliwa pili Abeli. Si Abeli anabarikiwa. Kaini anamuua. Familia kwa washangiza shetani hawabariki wake. Batu wabanjo wanabakiaka, batu wazuri hawabariki wake. Uko na roho ya kusaidia wazazi, ushakosa franka. Ule kakako mlevi anazipataka tu. Tia mkono juu, sema Baba, kila baraka zinapatiwa ile ndugu yangu anaziharibishaka, nirudishie hizo, ni support familia na kazi yako. Oho, sikia, sikia prayer yako inagonda. Sema shetani. Shetani aliingia kwa Ayubu. Uliza Ayubu. Shetani akaingia kwa Ayubu. Ayubu akageuka maskini. Biblia inasema usimpe nani shetani nafasi. Leo ni deliverance ya shetani. Leo tutakutoshea shetani mu nyumba yako leo. Lakini uitike.
Hawezi sema sana kwambia fungishwa kinywa pale. Nasema shetani tutamtosha mnyumba yako leo. Unanyamaza. Shetani atatoka, sema utatoka leo shetani. So unaona uulize je, ananyamaza, anamwambia upime unitoshe. Sema shetani utatoka leo. Ibilisi. Shetani akaingia mkuple ya Ayubu, alidomala mnyumba. Umaskini iliingia Ayubu akakuwa malere. Kuna watu ya mingi biko hapa au biko nje au biko en direct. Uko unajiuliza mnakufa nini? Hainjo we mtu tajiri unaweza hivi. Hainjo wewe unaanza kosa $10 we. Ulianza soma na franga zinakuitikaka. Kama ujue shetani mzuri. Shetani anaweza kuia magonjwa moyo hivi. Haleluya. Hapo shetani aliingia wapi? Aliingia Yuda wapi? Aliingilia Ayubu wapi? Aliingilia Yuda wapi? Mwawazo. Haleluya. Shetani anaweza ingia wapi? Mservo ya mtu anakuwa fu. Fu. Hivi nakuwa ndombolo fu. Fu haiko ule mwanona anakimbia, ule alishapata license. Meko fu iko mG1, mGD ya mafoli. Kila mtu ambaye iko hapa, unaweza kamata mtoto wa aina nne za juu alipasula tavere. Unamnyangula na masikio hivi unaipiga ukibambaza. Uko fu. Folisha anze na kosa tu kisi itapata lisansi. Mtu manezi sirika mnyumba magharibi jua anamwambia pitia kushota mai. Inafunga na mlango inaenda nje na kuona kwa itaenda ni fu. Usike fua wazake. Fie mwanezi katala fiancé kumuoa na ana mwingine ni folie. Sasa is very simple. Hallelujah. Garçon mwanezi katala fie wa kukusaidia. Uko fu. Nimerudia mwiko na folia kwake na conscience. Juu shetani ameingia. Aliingia mu Yuda mkichwa. Yuda kwewe kwa fanya. Jua unauza, wewe siku mtu anawazaka dawa zai. Eske uko normal? Sio mwenda wazimu na kunywa mai mnatupa hapa. Ushasikia masasi inapiga fu. Ushasikia fu iko kwa hospitali. Nyinyi mnakuwa na typhoid, fu kwa na typhoid. Mimi iko na typhoid ya kushinda matifoid zote, kichwa ishaenda. Uliza mwenzako, eske bwana kwa ile kichwa ingali sawa? Au bibi yako au wewe peke. Kwa maana hizo unajua kama ushakuwa fu. Si unaona kitusi. Haleluya. Mtu wote anaanza sema sema ovyo ovyo maneno yenye hauyo bioko anasema folie na kwa kama kinywa. Jua unakuweza kusema vitu gani? Discussion za mingi. Ule mtu anaweza fanya discussion mpaka na anasirika mnachambana ni folie ile. Bafu banapendaka discussion. Folie ndio inarandaka mtu kuwa vagabond. Vagabond. Fu haizi kuwa concentré hata muibada saa moja. Bo useme ba commerçant. Wanakuwa biko wanatumika matelefoni zao. Mtu mweko unafolia kwa stable. Unaweza unafuiko himbi leo, kesho kio LPG, never ashafika Birere. Sasa yuko hapa huko tena muibada. Nyama zangu mchungu sika zingali. Haleluya. Kwa mwingine size, eske bwanangu yuko mkanisa sasa? Iko sababu bwanangu ashangiza ile fio mnyumba sasa. Uko sawa? Kichwa iko stable. Fu akwake na stabilité mkichwa. Haleluya. Kama unasikia papa mzima ana viole mtu ya kazi ya uchafu na bibi yake ni mzuri, unaweza iko normal. C'est-à-dire haiko kila fujo unaona manavala uchafu, kuna mafupa anavala vest. Kuna bafole bana sape, unaweza angalia mwanamke ni mzuri, bibi anafanya kuna jiuliza ni mtu huyu kiwerewere huyu. Kichwa ishaenda. Wewe unaweza mkonda ni kichwa lashabeba, fanya hivi. Kichwa yangu rudia kwa jina la Yesu. Mtu mwenye hana maisha anaanguka kumi $600. Lakini $600 anaenda uza iPhone 15. Hiyo normal. Hana kazi, hana vya kufanyisha juma sifa tu ni kuwa na macho tatu. Iko mzima. Tujibiane ni mzima. Mwanamke manezi toka mu nyumba chambo ya mhubiri mahubiri, unatoka mu nyumba unaenda wapi? Mimi sijui kwa mimi naenda. Unaenda wapi? Mimi naenda tu. Juu ya nini? Eske ndio mara kwanza unakuazika mdunia, sio unakuazikaka na wazazi na juu na Mungu anatukuazaka, anabeba mvula, analeta mvula sasa na nyumba yetu iko na lobana. Tushatoka mdunia yake. Haleluya. Wewe peke mkichwa na kuluma kushaikata.
Na kurumbia. Sasa kama bwana anakusumbua, bibi anakusumbua, njoo kate. Wewe peke mkono inakusumbua kushaikata. Haleluya. Hitoto inatoka mklasi. Inaenda kwa masomo, inakimbia, inakia na uniform. Inabajere kama ilisoma. Iko na 23%. Unasikia ule mtoto kichwa chake washaharibisha. Mtu anamkia asubuhi na pombe mkinywa. Watoto habana chakula, bibi habana ration, analamuka asubuhi mandra kwa mandragule kama mandra kwa nini? Bwana sifiwe. Mtu muni sema niko naongea kategoria ya benda bazimu. Uko papa wa kanisa, pastor wa kanisa, wewe ule na kazi yako wewe na washirika yako na hula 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 pale wewe. Sio nasema asubuhi mafie. Mafie mafie au mafamu. Esi angali mafie ule kweli. Mpaka unafika kiwango twende kwa maombi quelque part. Mungu amenionyesha cha mhubiri. Mimi wana serious. Haleluya. Sema Mungu nisaidie leo. Haleluya. Koma unaweza parcelle yako asijue anza commerce. Est-ce que sawa? Unaweza uzisha ndio kipande, hapana parcelle mzima. Unaweza kuuza parcelle ni hapa. Pima uzishe gari ukauza ingine mwingine anetia mkono hapa. Kwa vitu vyenye ukauza ukauzishaka kuvipata. Akoso upate muujiza. Kuna vitu vinapatikana kwa muujiza ukauzisha hawezi ipata. Hii parcelle mnasikia tu lupengo aseni ya mbaya. Uona hiyo kisi inatosha watu yasho. Pima uiuzisha sema na Tanzania enda Dubai. Utalia elo ila masa bakatani. Unaweza uzisha njo kipande ikurenforce, hapana kuuzisha makao yoshapata. Juu parcelle haipatikane mkazi, parcelle inapatikana ku miracle. Hakuna mashauza parcelle asema nilikuwa nachunga ka $10 $10 bongo yako. Moyo mkumi. Only parcelle zinauziwa kwa kope moyo Mungu anafanya pam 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 unauza. Au banakuachia. Ulize namo iko na parcelle hapo 1 2 3 4 5 10. Kile ukaniambia zo nilikuwa nachunga ka $10 bongo yako nizifikisha na siècle moya. Parcelle ni ulinzi Mungu anapanaka kwa watu a partir kama wazazi yako waliweza kuuza parcelle, unaweza uza. Kila mtu anatoka mfamia yenye wazazi hawakuweza kujiuzia parcelle, meme mu village kuuza parcelle hawezi. Shetani hawezi kuletea esprit ya kuikala manyumba za VIP za share. Na miaka iko inaendelea mpaka unafika 55. Unasema vitu ya dunia ni ubatili. Hizi frango uko naharibisha sir. Zile zinamaliza kwa anniversaire bure. Juu watu wafurahi tu. Na kapicha kako nina kaposti. Ninakuletea zawadi. Unachoma $800. Ile $800 uwe kama unachoma balo ya manguo kutoka Dar es Salaam. Ingekuletea franka. Hakuna kwa batakushitaki kama anniversaire na hizo unauza bijumba mbili na mashanza. Pana wakati ya anniversaire hawezi kufanya mambo. Mimi ni Mungu akufetaka na vitu ayemaliza dunia. Alipomaliza jenga dunia, ndio alianza kufanya celebration. Nani ananisikia sema amina? Mimi napenda kizungu, mimi napenda raha, lakini raha inakuwa na kalikili. Niko nafundisha watu hii siku la loi du plus et la loi du moins. Loi du plus c'est-à-dire quoi? Ukakuja kulomba counseling na kufundisha ukapata kwa unapata 100 francs bana pale. Lakini ukapata nafasi kwa biko anakutosha 100 francs usingie pale. C'est-à-dire ukakuwa mbunyumba mko ya intérieur hata basi ya plus 100 francs bana pale. Musingie munyumba kwa wenjo ile 100 francs yako iko inaenda. Ulikumva? Unanielewa? Sema plus 100 francs c'est bon plus que moins 100 francs. Olie niuze takes juu ya masifa na vimba. Uma niuze 3 pine inashinda takes haitaingiza lari ya kunikula kutoka arbira kila siku. Fanya hivi. Sema please please sawa mwe no. Ile $2000 unaacha mkonte yako kila mwezi uko nakata $2 haizai kitu. Uende itia kuriba. Uende uza ta taxi ya jaune. Puisque tembe takukula zo pole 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 pole. Biblia inasema okay hazina yenu mbinguni. iPhone 15 16 17 yenye kuingizie franka tolilo hii ya motari ya $5 inaishinda ya mtu wa Airtel Money. Wale bapeti banakuwaka ku Airtel Money pale. Habakuwaka na iPhone, banakuwaka na hii, lakini mule mnayala franka.
Wewe unafuata television ni image, lakini Messi afuate television. Wewe unafuata Messi, lakini Messi afuate television. TikTok unakuwa na navigate yako kuongezea ule dada Franka maana monetize compte yake, lakini wewe haufanyi yako haifanye business. Sema Yesu nisaidie. Sema fu. Mimi sikuchama, niko kufundisha Biblia hapa. Shetani aliingia mkupli ya Ayubu. Ayubu maisha yakageuka maskini. Kisi kwa maskini hapa shetani alimfungulia mlango. Buroho tu yako moyo hivi. Kaka anakudanganya, munizalie niangalie kama unazalaka. Simwende pimishe ba daktari wanakuwa bakupima kama uko na uzazi. Hauko echantillon ya kalanga na mtu akaonja kalanga mingi ayuzaki. Tulipokea mama mwa kubiro juzi auzie papa kalanga pale kwa na yala pale. Ule mama iko na krani kisha nikamuuliza kwa wapi aseniko mrega nikasema yeah. Watu wanataka muonyesha ananyang'anya mtu. Ulikuwa wanataka ananyang'anya. Nikamwambia uko na akili. Niambie papa vya pata biko disi. Biko vya pata biko vipomba kulikuwa mbaraza ya pastor. Niambie bebe kalanga ini, wengine kalanga ini. Si bana beba tu ver munane zile. Usikuwe na maleje tena usikuwe mkali sasa ule mama wa Kirega alikatala mtaonje kama mtauza mwachie pale. Mbio uko naishi vyote shetani aliingia kana ujue. Sasa mapepo ndio zinakuwa na bukaramu zimeshetani nikalaka na pozea utajua. Shetani anapitia basabe. Bakazania seni ba frapper ba mwizi. Akapitia mpepe ikabeba nyumba. Akapitia nini? Moto ikachoma nyumba. Akapitia PC bakazania ni PC. Shetani anasipitia tu bwanako unazania ni bwanako kumbe ni shetani mzima. Anaikala pale. Tutamfukuza, tutamfukuza. Dalili za kujua kama shetani iko mwako, hawezi kuwa na furaha. Sasa vile ule. Shetani ashaikala na mapembe. Ningekuwa na kitabu cha moyo wa mtu mniletea na kiprolonger na kiprojecte dimanche hapa. Ile moyo wa mtu ile ya mzuri ile ilikuwa inakuonesha wakati shetani unamwachia huru gisi anaikalaka na mapembe. Wakati shetani iko ndani mwako mwili na lumaka. Shetani akaingia mkichwa chako unaanza reagir safu. Shetani akaingia mservo wako na kwa maneno, akaingia mkinywa chako, maneno yako inavunja watu moyo. Shetani akaingia mgongo yako anakuparalyze. Luc chapitre 13 verset 11. Biblia inasema aliingiaka katika mgongo mifupa ya mwanamke mmoja 18 ans. Yule mwanamke akakuwa na nyonjo. Kuna watu shetani ashangilia mu sex zao banazania ni infection ya kawaida. Shetani banataka baipasule ile baikate. Shetani akaingia mfigo zako banaopere moyo inatoka. Shetani akaingia mshingo yako batakuopera kinaenda. Sema shetani utaachilia leo. Sikia sauti yako. Kama unasema pepo achilia, ule ni pepo. Shetani ndio baba lao. Sema shetani utaachilia leo. Shetani anaweza ingia wapi hapa? Anaweza akaingia ndani mwako na kuwa mtu wa makolere. Hasira moyo ya kupasula hata pardon Mungu kichunga kusiriki. Unapasula masana, unazunguluka unakamata joba le baba anakamata na masaki za bibi anashana vendezeri, hakuna hata trois pine pale nje. Na anafunga mlango. Kama shetani anakuingilia, njoo unakuwa na ile brutalite. Au yafanya hata verification. Na kisi mshakuwa na ile manywele zenu za unaona kisi mnageuza ile mabichwa pale. Wenda msoe. Hii TikTok itawaletea raji. Niko naomba Mungu aifunge hata. Watu wanaharibika. Si tu hapa mama hapa bashari TikTok inaua. Dunia ilikuwa hadi wakati ba Tanzania walianza. Ba mama kaza hiyo kisa wanafrapa kama document ba bwana yao. Bulozi ilikuwa iko ya mingi wakati mafilme zile zilianza bakashumuleta, watu wakaanza loga. Hizo makanisa zote unasikia iko na seminari ya balozi na kwa kufundisha watu ulozi. Teme ya leo ndawaonesha kitu tulikuwa tunarukaka minui, tunakamata mayai, tunazitupa mwese, kisha Maimuna anakuya. Ba mama shela mkia su, angalia ungani makanisa zenu zitasema majina. Bana mkia ku seminari kwa pata ma technique za bulozi. Probleme kidogo. Hii courage uko nayo ya kuchunguza ka telefoni ya bwana kila siku. Sitaruka bazimu hapa. Kuko badada banambiaka bakaka yabo, sheri sheri. Utazana sasa ni sheri kaimusika pale. Utairukia. Sio kama unaamini ku TikTok. Na nakamata iPhone ya bwanake twanga chini. Nimeona mama mmoja alimtupia hewa. Siku moja akakamata gari ya mume wake ilikuwa ya sherehe ya kwanza mcentre vile hivi. Akaipasula pare-brise. Valeur ile pare-brise ilikuwa 20,000 kama Na $10,000 hivi. Pa mingi wiko na masiri shetani ule aisha kuingilia unazania sasa tabia. Ale ale unikome kisi ulikomaka kichwa babako. Mimi siko mwenzako. Nilitikaka tu juu nilikuwa sinya upako ya pasteur. Nishatoka mkali ka kanisa kenu kama kwa district ego mama we. Sai unibloke, unikome, usinitake. Na ile Android yako ulitumiaka kuya twala mbio. Unatacheza. Shetani anamwambia sema mbio. Unaweza mtu kama lakini kama nilikuwa mkia ngapi? Mtu sawa wewe, mimi niko wewe. Wewe tu. Kwanza mimi sijui hataki si ulipanda kwa ile kichwa yangu. Mimi na regret kukujua maisha ndio regret yangu ya kwanza. Wewe ndio unasema kisha shetani anaenda kwa bwanako. Tafuta match retour. Bwana anaingia mlabo shetani anamwambia siko njo duru banataka kuone una kama bareka baba one yake, una kama nyanga baone yake. Kwa mnande wapi duru hivi? Shusha na rocket moyo. Shusha drone moyo. Shia. Mtu yuko na migulu saa XZ. Eski bakatafuta bana mke unaweza kuwa mwabo. Ah! Ananichamba, ananiambia. Wewe ndio ulichokoza. Ndio maana mtu akaniambia bali mchame naambia kama bilianza, niambie kama hivi tu. Mimi sitikake couple niongee na mtu mmoja, mimi nakuongelesha kisha msimu naongea hapa mwingine. Pisika na tana Yuda jua tumsambishe, tukamuuliza ilianzae kuuzisha Yesu. Yuda ataonesha kama Yesu alikuwa na imani ya kama mimi sina imani. Yesu alikuwa na watoto, mimi niko na watoto. Yesu anamultiplie mikate, olia tukabulia kisha nikabulia njoo watu kisha natuambia Mungu atabalipa. Banamletea parfum anauzisha njoo nikasema uvieko sana roho mzuri. Ya tatu nilikuwa nawaza kama Yesu anakuwa na nguvu atajikomboa. Simpatie rezo. Usikuwa unapenda muhindi aisha hivyo ukatale shamba ya mihindi. Ambia mwenzako muhindi ya kuivya ni shida siku moja, lakini shamba ya mihindi ni maisha mrefu. Ambia mwenzako muhindi ya kuivya sikudistraire. Penda shamba. Lala njala 3 jours uko nachunga shamba ikomae. Acha nikwambie kama Yesu alikuwa na chantier ya kupatia Judas kanisa 3000 personnes ya 5000 personnes, yeye ndio alipashwa kuwa caissier. Mungu alikuwa anajua kama kanisa dans peu de jours ile kanisa itainuka, mtakuwa 3000 personnes tena batajiri. Haleluya. Judas roho ya 30 pièces d'argent ikatuma natoka comptabilité, bengine bakaenjoy. Unaweza kutoka mbunyumba leo juu bwanako ana kitu mdeza, kumbe bwanako ile mambo ushamwombea atakuwa millionaire, kisha unaanza mbeba kupesa pena pesa pa ikuwe tena. Eske wanafunga tajiri? Unadhani kila bwana Joana divorce yako mwambie mgabule parcelle. Lakini haiko kila mwanaume ndio anasema se tutagaula mali, haiko kila mtu. Bwana kujiheshimia hizi tika divorce anaweza katala, anaweza ana corrompre hata justice. Anapatia parcelle moja Shabunda. Kisha unaanza zunguluka tu pale, kisha unaanza ambia bale ba OPJ ba kutembea tembea, kisha inakuwa nyingine cause ka mbaraka ka ba OPJ. Unapoingia mbunyumba usiende na esprit ya divorce itoke mkichwa chako. Unaweza lambula chumvi ya Shabunda. Na usipime kupangia mali ya Bwana, sasa siku natoka mali nyumba utapiga mpanga. Wewe ndio wataipiga. Sio nakwambia mimi niko pastor hapa, niko ukasikia unasikia masikio zinakuwa mbili. Ekoti ebi so linge koti so boy boy no yo. Unasikia tama écouteur. Au unaenda tanja sasa hivi habi concerné. Iko nakuonesha shetani akaingia bi anafanyaka. Analeta nini? Sema colère. Bien aimé dans le Seigneur. Mwachane kutumaka ma voice. Kama uko na vitu unatambia mtu, jikaze utie mai mkinywa, uende lala. Hasira ni mgenyi. Bya mingi ushaharibisha hivi maisha. Kubirepare vitakushinda. Yuda alishindwa kurepare. Biblia inasema Yuda akarudisha franka. Pakamwambia trop tard. Paka hivi hakuna Judas mdunia. Nanjo Yuda Iskariote hapa nipatie 1000 francs. Hakuna. Shetani ule akaingia. Satan entra dans Judas. Ah! Shetani anaangalia yake vile unapendaka. Kisu unapenda ma film pornographique atakuletea watu ba vile. Kisu unapenda usutu atakuletea wengine wasutwa.
Asmaku inakokotaka. Dis-moi ton ami, je te dirai qui tu es. Hawezi kunafuata mafilme pornographique au manyoka. Mtu mzima kunafuata manakonda. Unakuwa sorcier. Unaona kisi nyoka inakuwaka ile kichwa hivi. Unamaliza filme ya nyoka. Uko na sepa mwe. Mimi nilikuwa ka joueur, ndio ilikuwa vision yangu, mimi napenda. Ndio maana kama ni huyu ashateseka, ni chuma television ziko mbili. Macho yangu iko kisha ntantilia sembeu, ndatosha. Sasa vile papa anapenda pia politiki huyo. Ni sasa ushamkiza bibi yako naye. So na mimi ballon mpaka hivi na watoto wangu shabamukia boti. Tushapasula zingine ashakuwa nazo. Nikasema hamusi damu yangu hiyo Mungu wenu kwa napiga kama na vendezere. Limoi bashanipiga nipiga juu ya balo. Mamangu anagonjwa sitasabaka. Nikashinda mbalo hizo simba la mwezi ya mzuri. Na kisi mimi napenda mbala mwezi. Hii mwezi sana napenda sana. Mimi naenda nje kupenda, mimi napenda mbala mwezi. Kisi nachomokaka hivi. Wow, j'aime ça. Mimi naenda penda kuangalia leo. Njoo akanipiga, njoo limoba ananipiga kwetu sasa sabaka ile. Akanipiga fimbo. Mvula ikalobanishia mama nje juu niko mbaloto. Shini kanza omba Mungu, Mungu saidia mama toke mnyumba kisimi natarudia. Njoo nianza omba zamani ningana makatra. Mungu baba hivi nakawia mstade, mamangu atoke mbio. Aende kwa ule rafiki yake basi aende ongea kule au aende maombi. Na Mungu anasaidia. Njoo niheshimia maombi zamani sana. Mungu saidia mamangu atoke kunyumba kisi ndarudia kisha nishajikalisha mbele. Mama nishakuya. Kumbe njoo nijue kama maombi inatumikaka. Nilijua maombi zamani, Mungu tosha mama kunyumba saa aende kwa ule rafiki yake. Alikuwa na mwenzake alikuwa makala 18h. Ashaenda. Mungu saidia, saidia. Saidia. Njoo akafika sikushota mai, ataniambia hautakula kiembe na ukimenya yako. Oh, kiembe na likayabo bon appétit. Unaanza kula mbaya, Mungu akurudishie chakula kwa jina la Yesu. Operation kiembe au kimenya yako haukule. Haituko hiki kizazi ndauza yangu kesho. Hiki kizazi kia baimpoli. Na ndio kiembe ati kwa mchipsi. Unaona inakuwa kuserena. Usinukie mzazi wako juu unapata buserena serena hapa. Ile maziwa ilikunyonyeshaka kakamula tu pale. Ndio kisi mnaenda mabunyumba za demu binaisha. Na mahuduma ziko zinakatala. Tunakuombea upako, tunakubatiza, tunakufungua. Pokea upako kisha unatosha miguu yako. Si Yerusalemu sasa siwezi kuombea upako kisha uende inukie useme utaresira. Hakuna. Nishakwambia hata mtu wote mwanainukia haizi fungula kanisa inaweza resiri. Sasa je l'ai dit. Na mimi narudia. Ile nasema hata uko bishop gani, mimi nakwambia kweli. Hata uende kwa apôtre gani haiwezi kutosha kolana. Ndio maana silani yake. I know who I am. Ile iko kiburi ile. Haiwezekani. Haleluya. Usikuwa na paramia paramia maupako. Sio Yuda alizoea yake. Iko maki Yuda alikuwa mwizi. Biblia inasema alikuwa mwizi. Kanisa ilikuwa kana konti, alikuwa anachoma la franka. Haleluya. Kisha kenda uzisha bihaba uzishake. Kama ushazoea kritikia watumishi, chokoza Elia siku moja. Usione watu yetu ndio wanachokozwa. Kata kushushia moto si plus unaenda pale. Pana watu walikuwa na laana. Kisha ushachokoza ile mandevu ya bwanako na mchambaka. Unadhania na ule mtumishi wa Mungu na mandevu yako tebeba vile. Hawezi jiuliza juu ya nini na maombi nyoso ya boye au ya patata ulichokoza pia wachokozake. Kuna wakati na kuhitaji kushuka chini. Seigneur, révèle-moi. Sauli anazoea watu sana. Alisumbua David sana. Akaingia mbicho bangie ndani. Akaenda wa Bagabaonite. Kumbe yeye kama balifanya alliance na Mungu a partir ya Josué. David alisufrir 3 ans. Alléluia. Kuko watu, kuna mtu mkanisa hata anaweza kuwa mtoto yuko na alliance ya kabambi. Haleluya. Unajua pima paipai ni ya kabambi na pasteki. Sawa? Unaweza dharau pima ni ya kidogo kula uone kama utalia machozi. Unaona le pasteki la kabambi. Pasteki alilishe mtu machozi. Unaweza na mtumishi ni ya kidogo kumbe iko na Mungu. Unaweza ona mama inagona kumbe iko na Mungu. Unaweza kutana na kabambi na na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So usikuwa paramia watu. Soda unaweza zania kwa civil kumbe iko na army hapa. Kuna watu ambao habana mabibi, habana franka, lakini Mungu anayala ndani mwao. Ukakuya kuya unalumia.
Niwezi kuambia kikinezi tuma uyajibiwa mpaka hapa. Kuna mtumishi wa upako liparamiaka. Akaenda lia, Mungu sitasema. Ndebere huyu mugabo. Leo ndakutoshea. Ndio maana il faut naingia mkanisa ya bapotre. Bapotre ndio iko na pouvoir ya kutosha malection ya ba pasteur, ya ba prophète. Prophète akakulani, mwenzako prophète hazitosha laana. Unaitoshaka ni apotre. Na apotre haiko apotre wa jini, ni apotre mwanashimamia makanisa ndio anatosha laana ya ba pasteur. President ndio anatoshaka condamnation ya nani ye ba magistrat balifanya. Ale akakulaani. Usiende kama mama yani zitosha laana. Mimi tatua izitosha. Ndio unaweza kukutana na prophet tatu ni prophet lakini iko anashuka chini ya mafuta ya nani? Ya apotre Mutombo. Ijapo Mutombo hawezi kuona sasa jina lako nani. Njoo na iwe kama ngazi. Katika huduma tano ya kwanza sio unabii, il a fait les apôtres. Hawezi tabiri kwenye apôtre. Apôtre ndio anaanza kisha nabii anaanza kazi sasa. Si Mungu unatabiri juu ni fungula kanisa. Mtabiri sasa kwa kanisa iko mwezi. Nabii anakuyaka kwenye apôtre alishatia misingi. Haleluya. Kisha nabii kisha ba evangelist na banaanza waka. Naona siku ya leo na neema inatembea. Ewe punga mkono wako tusema yes. Ndio kazi ya evangelist. Ale kila mtu yuko na envelope pale kwa mbele. $50 $50. Anajiendea kamituka. Pastor anabakia na mizigo yake. Anabakia na mizigo bakulia njala pastor leo mwingine ninagonjwa pastor. Evangelist hiyo vile. Iko Mweu, iko Lubumbashi, kitaeleweka hapa. Kisha ine ya nani? Nabii. Nabii yeye ni makondition. Ndio bado nakutana alinyangula franga zote ziko yulu. Kama tabia kabambi alitia chini. Ale wende. Atakula nini? Wewe ndio mpatia. Unaona sasa alikuwa anafungia ile karama. Boss ulikuwa kwa liteseka kama 3 jours sec kwamba karama milima, milima mabonde. Ni wakati yake ya mavuno. Haibe alimaliza hubiri. Bamwizi ndio wale wenye na kuomba kuombea na kutabiri kisha nitaka kutosha mafranga. Ndio bwizi ile. Haleluya. Unaona Wakristo wako wake na roho ya huruma kama wakazi. Tunaweza maliza hata ibada tusitoe. Amen baba, zinarudia. Niona mbweha moya ku Facebook na inaandika so tunaanza mkanisa lakini unatoka mna deni mbili ya saki mbili ya sima. Sio tushakuwa na masatanisi wa mingi réseaux sociaux. Na ni kweli bwana. Papa, nikuulize hivi. So unaenda kwa kusimaki. Sipano bananja kuogopesha. Tunaona uko ndani na kivimba ya pata hapo. $800 inatoka. Sawa? So unaona lomba avocat kusemee. Jua kusambie unampatia ngapi? Sile kusema tu. Mais pasteur tu njobe yuwerewere tu. Biko anakutia morale, kunyumba itakufa tunairepare, mnarudishana, mnalambulana, mnachekeana. Tunakutoshea mizimu na mizimu, lakini bakakwambia uza bafle yenye itasaidia ile kazi, unaona kama banakukula. Kuwaleta ukaparkinge gari pale nje, banakulipisha social care, lakini parking ya kanisa ni parking kisi unataka. Siku ya kilio tunanyangula na masinema zote kwako na zingine zinalunguzia yako, amwazee vile. Siku ya mariage nilikuwa kusebeka, sebsebi kwa fanyisha mariage, nikafuria yule pasteur ile sebeka SSLK balimlomba marie akulishe kwanza wazee wote ya kanisa walikuwa kama 15. Sasa kanisa ya kwanza karudie mimi macho yangu bugali yangu iko wapi? Ni mzee mmoja mnamjua mwenye ile kanisa serikali. Nilikuwa mbiro alikuwa ananiambia pale. Hii mariage nilikuwa na parle ndio niona pale. Mimi nikasema kumbe mimi ndio duru. Ya akauza uze na biti ngapi? Na mkeka. Sasa nikakalkuli mariage safanyika hapa kama niko na biti ngapi na mikeka ngapi. Ya nikasema hawezi enda mfete hapo bashakula pale. Bazee wote walikuwa na maveste kama 15. Anakola vyako. Haleluya. Ima mtumishi lakini usimwongezee na matusi pale. President wa Kongo hakuna siku ashakutia moyo. Hakuyo hata na chef d'avenir. Lakini chef tunakutia moyo asubuhi. Tunakuombea bure lakini kuila Afrika iko bure. Ushariti. Meme consultation kwa mfumo unaendaka wanakuambia nita kiengea pori. Ondile watumishi wao wanakuwaka na mabange minuizi na shosha franka. Na kwa masomo na Katolika.
Sasa ukapenda kuima watu, acha haila zako, punguza tu domo. Ule mtu mimi simjue, hii maskini ile ya kulaniwa. Kanisa ya kusaidiwa, ya kusaidia. Fasi yenye amtesekaki si mkanisa. Mnaenda ma stade mnalipa billet. Na mnatoka mle rose inavunjika, banatupika, banatupika. Unaenda kusila Afrika huko bien. Singe kutia mozo walikusha kuongezea boka se huko na nyingine. Muhopitao mnaenda kama mnarudiana bukoko. Haleluya. So kanisani unapaswa support mama. Ukaingia mbiro ya OPG, yuko kuuliza vyako niko naandika. Unauzana na ile RAM $20. Lakini unaingia mbiro ya pastor, si kazi zinakufanana. Mimi na calculate mwa mwezi mimi nalunganisha mabunyumba tab 20. Mwezi tatu tu hivi Desembre. Haiko tu za mkanisa. Nani mwaniambia sasa tunashukuru basi kamata tai mai. Akosi mai ya miso nanga. Selau mkanisa Mungu ananyangula kama karama ya batoshaji. Haikwake hapa. Na ndio maana unaona sipati yake ba papa ba mingi kazi. Puisque unakia sema ni kwa madhabahu ya pastor. Ukakuwa mkanisa ya apotre, kazi yako ni kutafutia apotre franka. Baba yetu anataka enda Kinshasa. Mnamtoshea hela. Baba yetu size iko kwa hotel analipa nini? Sasa sina kijana ule kanisani. Ndio maana Mungu anatuma tu baginje bajikulie banajena, sema mwende nazo mjikulie kwa amani na salama. Salama salamani. Mais sasa hapa tupendi sisi Eglise apostolique prophétique, hatukreki manini za franka vile. Tunaamini Mungu atatubariki. Lakini wewe nakwambia wachana ile makritiki za réseaux sociaux za kukritikia watumishi ya Mungu juu wanatoesha. Haleluya. Jo kazi yabo ile. Kazi yani yabo. Mikaeli anasemaka journaliste ananenepea ku radio. Roulage ku firimbi. Na mwenye haki kwa imani. Mbaraga mkimbaraga yake. Volume armé kubunduki yake. Frapper. Shetani aliingia mkuple ya mwisho nimaliza hapo ya Anania na Safira. Ile couple bakabakia bakakufa. C'est-à-dire ukachia shetani mfwae yako. Bwana kwa anaanza tulitani juu ya makanisa, mnaingiza shetani mnyumba yenu. Toka pale uende kumafika. Hata sai Werrason akakufa haiko babi zake wa misenjo batamuziki bataita kanisa. Sema heshima kwa kanisa. Piga makofi, heshima kwa kanisa. Hata sai Fally akufe. Mimi huyu mwingine Diamond bataita njoo pastor. Habataita wenzake wa bajibe mpiano. President akakufa hawataita wenzao ba president wa muziki. Sema honore kwa Yesu. Ukafanya mariage habata wenzako ba rasta bataita eglise. Sema eglise ni fasi ya kuheshimika, ya kuheshimia. Sasa ile fasi ili bapate ile beat batakuikalia makuta zenu. Hii mikrofoni na bahubiri makuta zenu. Ule matakuhubiri fa kuhubiri na moral. Ndio maana Mungu alaniaka kanisa au Israeli wakati makuhani bakaanza sikia njala. Mungu akabapakala mavi kwenye uso, kwa kuwa Biblia inasema katika Malaki 3 ya kwamba wakaanza mletea Mungu sadaka za kugonda, akasirika. Ukaingia mkanisa yenye habatoeshake, usifurahie. Usifurahie kanisa habatoeshake. Je te dis la vérité. C'est comme si unaingia mwinchi yenye habapandake hamkwaki mashamba. Haleluya. Unaposikia kwa mikono unatowesha, mimi sitatowesha. Haleluya. Mimi sitoweshaki, mimi natowesha hata limwa mstwa mu 4 mois au 5 mois. Na iko mzuri. Elezwa tuko na huduma za mingi mingi mkanisa, ndio maana tunachata bahubiri kia batowesha juu mubarikiwe. Abanaenda nazo. Haiko zambi unafanyaka. Useme oh mimi sitatoa zambi nachunga nishaambia oh sio mnatolea bagenyi na mimi wa ndani mnanitolea basi. Acha mgenyi akule sin corps de Christ. Nisha narudilia tena mgeni akahubiri hapa. Usiniangalie kulicho papa eske ni pale pana. Ubarikiwe. Haleluya. Jua anaongea nini? Anasema Mungu wa madhabahu hii. Haleluya. Kila mtu anafika hapa kwake na Mungu wake hapa. Mungu wetu njoo anampatia vya kusema. Ndio maana ukasikia mgeni alihubiri, tosha franga kampatie, narudilia na irudilia tena. Usiulize makalkile za pastor tupane tusipane. Toa. Mimi semaine prochaine niko na mama mwingine atahubiri hapa. Nilikuwa kwa kanisa hapo na Majani, mtamwona mwimbaji mzuri wa Tanzania sana.
Haleluya. Atahubiri hapa, mtamuona. Mtabarikiwa, ni mwimbaji. Nikumbushe mtafanya repetition naye. Nawaza ile programu kuna mwezi ya 7 mtafikia njoo kanisa yake. Ndio maana mpokee, mkulishe mzuri, mlalishe mzuri, juu vile mnamtendea hapo, msikie kula miwa Tanzania. Amuiweke vile mtu akakia hubiri kwenu fomu msaidie mzuri sasa. Mimi siombe mazao, ndio maana silombe mazao. Mimi naambia mhubiri, mimi nataka kupatia mazao, haiko juu utanipatia mazao, juu silombe mazao. Siende hubiri kwa watu, siendaki. Niko na kazi ya mingi, ile ndio 30, di premier 30. Kisha nenda hubiri wapi? Munipangie mazabao des jours. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapoingia lazima mkimbize. Je voulais te dire quoi? Shetani akaingia na kuletea kolere. Akakuingilia ndani, batakuchukia. Watu wataanza kuchukia. Kama uko mahali hapa watu hawakupendaki, huyo shetani. Kama uko mahali hapa magonjwa gonjwa kila siku, shetani. Na niko nakupatia maandiko matakatifu. Aliingia mnyumba ya Ayubu, magonjwa ikaingia. Ile magonjwa uko nasema ni magonjwa, ni magonjwa, inarudilia inarudilia, ni shetani. Lazima atoke leo. Sikia mena yako. Shetani akaingia anakuletea aveuglement. Biblia inasema akafukuza pepo ya aveuglement. Sema upofu. Mtu wa 40 haone tena. Shetani akaingia na kupatia esprit d'erreur. Unaweza kufanya makosa yenye wewe mpeke una regrette nyuma. Ayubu nani Judas alifanya erreur. Na imeandikwa heri usingezaliwa. Wakati unampatia shetani nafasi, shetani analeta bulevi. Unaweza lewa sana. Mtu anaamka asubuhi ashakunywa boki 8. Hata saa mwingine ashapiga hapo. Unaona kisuko anasinzia sinzia, ulidoze. Mungu akuokoe. Shetani akiingia ndani mwako analeta umbaraka. Unakuwa mbaraka mwenyewe haukamatiki. Bila kujikontrolea hata. Ukasikia tu 2000 francs, même 5000 francs. Pana baraka ba 10000 francs, ba 5000 francs na bengine, basi mimi najisikia tu. Shetani yule. Haleluya. Na kwa mwisho shetani akamwachia nafasi za mingi, anakuingiza mu system. Unaingia mu system. Na ile system unaingia ndani, unakuwa nani? Unakuwa satanist. Unasikia mtu anakuwa grand maître, unaingia ma franc-maçon, unaingia ma Rotary Club, unaingia ma Ikankar. Attention. Na ile yote ni shina frank. Tulikuwa tunaona ku TikTok watu nakwambia kama watu ya jicho la tatu, kama jicho la kwapi, kama jicho la tatu. Sasa c'est histoire là. Au nom de l'argent. Biblia inasema ni faida gani kupata dunia yoyote kisha kukosa ufalme wa Mungu? C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Bwana yako atakuya, ndoa yako itakuya. Subiri. Usitoke kwenye mlango bakakukwaza mkanisa, bakilia nje. Petro atakukutana pale na atakuingiza mkanisa. Usitoke kwenye kisima Bethsaida juu wengine wanapona, bakia tu pale. Yesu atakuia pale. Juu Habakuki anasema nitabaki kwenye zamu yangu, bakia ku protocol. Usichange ministeri yako. Uko prophet, bakia mprofeti. Uko evangelist, bakia evangelist. Usiziambulie na majina kabambi. Hakuna jina inainuaka, ni neema inainuaka sasa inafika kwako. Bunyumba yako hata leo mnalala njala, haimaanishi kama mtalala njala milele. Kuna watu wataoa na makaransenka na wengine masekanta na maventa. Pana watu wataolewa na 60 ndio kisi Mungu aliwapangia. Pana watu Mungu alipangia watazala na santa ndio basara. Mungu ashapanga, kuna hawezi badilisha. Lazima wewe bakie tu mu presence ya Mungu. Mungu anajua njia ya kupatia franka, njia utauzama nyumba, njia utaolewa ndani. Ashaipanga, iko wewe utampangia. Haleluya. Mungu anajua njia ya kupatia watu mai igeuke divai. Wewe mwambie Yesu biako, yeye ndio anajua gisi mtapata vin. Alikuwa anajua gisi watapata mvinyo. Haikuwa ndio utapangia Prophet Elise gisi utapona. Wewe uende kwa Elise atakwambia ingia mu Yordani. Mungu alishakapanga gisi utabarikiwa. Alishapanga wewe wakie presence yake. Haleluya. Alishapanga gisi utazalaka na gisi utaolewaka. Tout est déjà planifié. Hakuna kile Mungu anaweza fanya kia kushtukia. Asubuhi ya leo nous voulons chasser le diable. Na tutamfukuza leo na taenda. Resiste au diable fuira. Usimpe nafasi. Tutamtosha leo mafigo zenu, figo yako itapona leo. Tutamtosha business yenu leo leo, atatoka business yenu. Kuna madomeni za shetani anakimbilia ndani, nishasema pale, haleluya. Lazima tumtoshe ndani. Shetani anaingia kama mkori yako, unaanza kugonjwa gonjwa. Anaingia mai. Haleluya. Anaweza ingia mdamu yako, damu inaanza kauka kila siku. Anaweza ingia mwestoma yako, inaanza gonjwa gonjwa kila siku.
Anaweza ingia mkinywa chako, anaweza ingia mikono yako, unaanza haribisha franga bure. Imagine vous mtu mwenye anapata 10,000 francs size kama maisha iko chini, maana imaliza saa anauza somo ya pale, anauza ile sabuni nyingine wanakula njoni ile kama fromage. 0 minute anauza na mafrite wa kupigiwa, watu wanalala njaa, jambo alimpatia ratio 8 heures. Ile ni mikono yako na problem. Huko mkazi banakukwaza kidogo unaandika démission. Haleluya. Mnaiba mkazi, mnapiga puchi. Mnaiba. Hizi hazitajulikana msystem. No, shetani anaingilia batu mareve, mandoto. Anaingilia batu manguo hata mamode hizi. Imaginez-vous nasema mnipatie queue de poisson. Tulifundisha jana asubuhi njia za shetani zinazoingilia ndani. Niko namaliza. Haleluya. Njia za shetani zinazoingilia batu, sema nifuatie hapa. Kuna batu wa shetani zingilia kukilio. Bali wanafanya ile minute de silence kukilio. Ile ni image ambaye ile minute de silence ndio wanafanya silence. C'est pas bon. Pana watu wengine ile malangaje zenu, nous ne t'oublierons jamais. Mtu anakufa. Nous ne t'oublierons jamais. Wewe ni nani uko unasema hivi? Uko unajileta esprit de mort. Vingine unaweza kusikia mbani kutimba, kia na kutima yako. Au kugusa bulongo kwa makaburi, lakini mnatoka kwa kaburi unaanza nao mikono. Uligusa ni kwa asubuhi tukusaidia. Unaweza jenga makaburi, mtu ashakufa, wewe ulishakamata photo. Haiko masifa, uko unaleta ma esprit de cimetière. Tulifundisha juzi ya Biblia inasema huyu mtu alikuwa hatokake kwa makaburi na kwa milima. Nimesema ingine nishushe sauti nisikukwaze. Kama mtu anakufa kwenu ni jamaa yenu, vala nguo ile siku tu moja, kaisha pale tosha hayo. Hapana tia kustati yako mtu malikufa na huko akose huyu mtumishi anazoea kufanya ile kazi. Uliendelesha unatusaidia kujua malikufa. Lakini hiyo nakwambia kweli. Ndio maana unazaa lota fulani kwa nifuata. Wakati mtu yuko na esprit de mort ukamzoea naona kufa. Na kurudia hivi. Yesu alikuwa poursuivi na esprit de mort. Kisha Petro akamfuatilia, balitamuua, si balitamuua. Basoda wanafuata mwizi anaingia mwako. Wewe na Yesu anasema uko lesele. Ni parenthèse ile. Shetani zinaingilia watu kwa muziki mondaine, sema muziki mondaine. Sema mashetani zinaingilia watu, nimesema kuma pratique za kusukula watu. Wao wanataka kusukula mikoshi, wanaleta mai wanakunawisha asubuhi mlamukie kuporo mwange mai. Attention. Ile ni mikoshi balipakala. Mashetani zingine zingine kwa watu a partir ya ma arbre envoûté. Oyi mayani batamsukula sura, umfi yangu inaweza 30 bampendake banamsukula mayani. Mademo zile zinaingia mwe. Ndio siku liingizaka. Unaanza jiuliza hivi tuliingia kama wewe banakutosha ndani. Kafka. Pengine banafanya prière ya adhésion ma science occulte, science mystique. Kama uko hapo lilapaka kama Yesu haiko Mungu, Mungu ni nabii fulani, sitasema jina hapa. Ile siku ulifanyaka contrat ya kuingia katika ulimwengu wa giza. Kama usha assister, haleluya. Ima modele mnasema kama nipatie queue de poisson, ile ni mangoza za masirene des eaux, ile mami wata. Mnipatie modèle kukichwa, mnipatie serpent, vache folle. Vous-même vous appelez cela. Ulishavala ma alliance za serpent. C'est comme ça que les démons entrent dans le genre. Alléluia. Ulilala usiku na maikutere zako na miziki yote ya ba Celine Dion, miziki yote ya ba miziki za ujua ba Snuff Dogg kama ba Dog bale. Kuna nyimbo zinazifuata miziki populaire mimi sikatale. Mwache oane ili hakuna problem. Hii ni nyimbo ya kimataifa. Kwa vile mama ni Msamaria, ile haiko nyimbo mbaya, inaongelesha tu chanson culturelle. Sa vile Debout Congolais, mais kuna nyimbo ziko makode. Mademo, Michael Jackson, nyimbo zake zilikuwa zinatuma na watu wanajazwa vya mashetani. Unalala usiku uko na Celine. Napenda ka slow. R. Kelly. Ushatia mikono pale. Ushaanza. Ndio ile maserpent ziliwaingilia. Sasa tunaanza tosha mkali. Ulizo mtu ulikuwa kama mlozi wapi? Wewe ndio ulibingizaka 20h. Benzeni banala 20h yuko chunga malaika Gabriel. Ushatia muziki pale ya nani? Ya Doki ya vinanga ezayo sherio. Ushaita mlozi wako ndio sheri wako. Si wewe peke. Doki ya vinanga eza sherio. Kisha ndoki anakuya usiku bali nita se sheri ndio mlozi. Balozi bali banaruka usiku. Wewe unamuita no? Tena ulitia masikio. Ndoki ya vinanga eza sherio. Banapatia condition mfanye kitu kwa watu watafurahia. Tunaweza kukutana papa mzima mwile aje yake tasema ashavala nani hivi? Jésus de nuance. Mwingine ashavala vitu viko sababu ile miguu ya shetani hivi hivi. Kisha unaanza vala mpatie ile sabo ya ile miguu ya Lucifer ile.
Njoo shabitia unaokutana watu washusha mapantalo hivi wote. Ni vitu vyenye hawezi elewa, shetani anakujaka hivi hawezi jua kisha anakuingilia. Nani alikwambia kama siku ya marriage yenu hamwezi omba Nabii Elia si vitakamata? Pako tie tumiziki tumoto huyo hata na anglea huyo. Biko na ntia mle. Hii nyumba itakufa msima. Hii roho itakufa msima. Itakufa msima. Itakufa msima. Wengine walipata mapepo a partir ya kufrequenter mabare sana. Unaacha congélateur mnyumba frigo, lakini mpaka ile ya ile fasi. Njia za mademo zingine kutime kwa heritage. Ile sawa na ishimika mtu anakufa babake au anakamata anakuvalisha lukoto donala ama vifungo vya mingi, wengine wanakupatia hii. Mimi sikataze ni kutima watu ikatala, lakini après pale jiombe heritage uko nayo. Bangapi balikalaka kumurago hapa. Ona kisi wako wanakuinda kila siku. Tu dois savoir comment les esprits entrent. Alléluia. Machanjo, sema machanjo. Mwili mzima iko sama kaya washachanja chanja kichwa hapa. Kila mtu yuko na machanjo, mtu unapaswa omba deliverance yako. Leo utafukuza shetani na mademona porte d'entrée hizi uzifunge. Amen, amen. Kulala, kulapa hivi. Tate yangu alamuki. Mamangu alamuki leo. Bia kwetu ikanipanda sasa. Unajazwa ili mizimu ya basili na kuya ndio usiku unajituka kwa mpori. Utauza nyumba yenu unalota kwa mapori. Utauza gari yenu unalota kwa mamai. Ushakuwa madam mai. Mais ile hawezi elewa sasa ni vitu ya watu ya réveil. Haleluya. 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 Ya mwisho makonditions banapatiaka kamata ile chumvi ile ya kabamikaba bitie kumlango. Unaona? Kamata shindano tie fruit de girofle kama fruit de girofle kama clou de girofle. Unaona TikTok niko naomba Mungu anisaidie, utaniambia tu. Ndiju tunahubiriaka kwa na share tu pale. Mimi sihubiriaka kwa tuko na video pale. Mais attention, fuata bya mzuri ku TikTok. Pa mimi mshakuwa balozi hivi na mwiyo. Ujiulize mademo tulikutoshama uzitoshama. Hawezi kujiuliza. Ule neno la lokota lokota. Wase kamata ile chumvi ile ya kabambi, unabitia mnyumba kisha unatia jina bwanako pale, kisha utakuwa unageukia noro unasema Chéri Gaston, Gaston atakuya retour de l'affection. Ça c'est la sorcellerie, ushakuwa mlozi. Unabakia njoo initiation wazi wazi. So utakamata mayani moyo na kuwaka pale na kwa mugunga. Utanipatia tu za kwenda mugunga na kuletea ile mayani. Kisha ile mayani utakuna isirita, unatia kitofu, kisha unakamulia kidogo mafuta ya kuchipakala, tu es devenu sorcière. Benye ile dawa yabo batakia kulomba condition, batakwambia sasa nalomba ingine. Ndio bale banakwambia kan ligne on est en privé. So unaona kisi ba prophète ya kulinya banakwaka. Kuna message inaoneshewa hapa. Sitaisema hapa. Uniite en privé. Unaona ile en privé inakuwa nini? Tuma franka. Hakuna hii message. Oh, hakuna kingine kwa si na mbashaita inbox. Inakuwa franka kweli bongo. Basha kuita inbox, mimi sikuwa ya ligne, mimi nakuwa kazi ya mimi vraiment, mimi nalala nyuma juu ya makazi zingine zangu za kutumikia watu mesiko. Mimi naona nishaingia njoo ma 19h mtu wa tu vas m'appeler en direct. Kuna message nyingine itasemea hapa. Hakuna. Tuma franka. Siku watakwambia uniite en privé wewe kama wanataka kulomba sadaka zile za upande mkanisa, Mungu anazinyang'anyia kule. Sikiliza njia za mademo. Si unasikia unadhani kula wakati. J'ai des chances. Ima tombolize za mingi zinakuwa kama satanique. Maga casino, jeu de table. Levitique anakataa vitu vile. Ima jeu ya matombola. C'est très simple ukienda kwa mtu wa giza, banaweza mwambia hivi, iba nitaka majino tio maskini humu mtosha kwa mikoshi, banampanguza ile roho yote ya kutokolewa ile mikoshi. Kisha wanakamata banaifunika huko. Shule mtu banamlomba leta makuta fulani utazitia mule. Il faut tukamate chance za wale watu. Oh, so unaenda para 5000 francs. Kisha unatombola, unabeba ile mikoshi yule mtu. Unabeba ile seliba, unabeba diabetes yake. Kama tombola za mashetani za casino. Ulize tu kila mtu anazoea casino kama shabata franka. Papa mwa aliniambia, alikia nilitafuta akaniambia nimbatize. Ule papa akaniambia nilimalizia mu casino $80,000. Hivi ya makasino vile mnavijua? Hii maje hizi na mwashalo milia kuje mundele. Hawezi sema. Ushalokota vitu. Unajua nini banaombeaka mtu mbele aanze kula kusadaka?
Hii sadaka zote kuna sadaka za mingi zina, imaginez-vous mkanisa. Profeta anasema clairement, kila mtu akamate mikoshi yake utie 10,000 francs. Sawa? Unasikia? Mimi nakia tupa mikoshi yangu ile 10,000 francs. Sawa? Haleluya. Kisha unazibeba na huyu ya kunywaka damu Yesu na huko sacrificateur. Sawa? Kwa nini waprofeti ba mingi wiko na umaskini na wanatumikia Mungu? Banaenda wanakula kula vitu vyenye Elisha aombee. Unanielewa? Hizi makope ze mnazoea kufanya musiri bila kuuliza pastor yenu juu bana pastor bana kuna pastor nabo ni bachoyo. Yuko na roho mbaya mnivo yenye omo iba tu. Hana hata mawazo ya kusema kama 1000 francs transport, roho mbaya tu iko pale. Mais attention, coopérer. C'est très simple kambia Élisée huyu Gehazi na mani iko na franc hata kataa. Nishikilize mzuri. Kuna vitu nezi lokota asubuhi. Usiku na lokota franga asubuhi asubuhi zebalitia pale. Marituel balizitambikia ndani. Tu prends cet argent là. Sina kuletea ma problème za wewe. Unataka lokota 1000 francs. Juu ya buro ile 1000 francs balisema kwa maneno. Haoni kama Waislamu wanataka kafara, qu'est-ce qu'ils font? Hein? Qu'est-ce qu'ils font? Bana pana ile mambuzi na bata ikulako. Ile mangombe na bata ikulako. Juu bashatia mo bouc expiatoire. Zingine mafilme démoniaque. Banikele deo meme bana bakataza kufuata watoto mafilme za vile. Kuna filme za mingi zilikuingizia msorcellerie. Acha nikwambie hivi, kama uko mtumishi hapo, fuata filme ya mtu miko na upako. Fuata tu ibada, meme ile miujiza Yesu alikuwa afanya. Unatoka pale usiku unasikia nguvu za Mungu zinakuingia ndani. Hii loi ya kuangalia hivi. Sio unafuata tu filme za watu ukafanya zambi za zina. Wewe peke uko temwe. Fuata hizo tu inerdita. Pale pale unakamata moto asubuhi. Unaanza tafuta na manimero. Ce que tu vois entre en toi. Hii macho yako. Ndio maana Ayubu alisema nimefanya agano na macho yangu, sitaangalia mwanamke mara pili. Ndio maana masika mwa 14 unaanza fungulia baba macho hivi, unakaza macho hivi, unatobola macho hivi. Unaiangalia unasema yo, hii shakula tunda ya Eva hii. Watu ushakuwa mkrane. Haleluya. Nani anisikie niseme amen. Ya mwisho nimemalizia hapa. Kwa system conference ya Baikankar, Rotary Club, Lions Club, ce sont des trucs là démoniaques. Msiko mnaenda kule. Ukaingia muibada yetu hapa kusuna Roho Mtakatifu kwa hapa. Upende usipende nguvu za Mungu zitakushukia. Kama zikushukia lundi zitakushukia mardi. Na ukaingia ma réunion za watu ya giza, upende usipende ile giza itakuingilia. Haleluya. Mungu atubariki, amen. Leo shetani atatoka. Namna ya kutosha shetani ni Yesu Kristo ndani mwako. Namna ya pili ni kupokea puissance ya Mungu. Namna ya tatu ni kukataa maproposition za shetani. Haleluya. Ingine njia ni kuomba usiku. Ingine njia ni kudiscipline kinywa chako. Pana watu wanaingiza mapepo ndani mwao kwa kuwa huyo jere kinywa chako. Unasema ovyo ovyo. Mwendere probleme mimi naacha vile vya Mungu. Mwendere probleme mwene jikufia yangu. Na ibo nyuma mimi naiacha. Ile kinywa yako. La Bible dit, la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Jifunze kusema maneno mazuri kama David. David alikuwa akisema Bwana ni mchungaji wangu sitakosa kitu. Jifunze kusema maneno ya kuweza ya kwamba naweza kufanya yote kupitia yanitia nguvu. Jifunze kusema maneno ya maana, hii nyumba tutaendelea mbele. Jifunze kusema maneno mazuri. Mtoto wangu yuko kiwerewere. Hausiita mtoto wangu kiwerewere kisha tosha akili wapi? Mbona ni kilubi, mbona ni kiwerewere, mbona ni duru. No! Jifunze kusema hata bwanako ni mlevi namna gani? Mpatie jina lingine. Bonjour pasteur, unakuya. Bwanangu mimi najua uko nakunywa pombe, nisha kuombea damu pede juu utaacha ipombe. Kinakuya tena kile kiruganywa. Ish. Kinywa chako ndio bulozi yako. Haleluya. Kipepo. Wewe ni duru wewe. Hakuna basi nakulako kitu wewe. Unaona jua ni leo wewe olewaka. Mbia mingi huko mama yako yeye peke. Ndio maana kuna wamama wengine hawastahili hata kuvala nguo. Juu hakuna siku hata siku moja uliambia mtoto wako mazuri. Kila siku dunia itakufundisha, itakufundisha. Nishamfundisha kweli, ikamfundisha kisa bana zinaka. Ikamfundisha kisa bana chambanaka. Olia kusemea mtoto maneno mabaya kokotae. Biblia inasema usimie mtoto nini? Hapana maneno. Unaweza usimwambie maneno mabaya. Hata Yesu angelipigaka ile mti ingesikiaka miaka laani.
Hivyo uko unaipitia leo ni laana za wazazi yako. Na shetani alikuingia ndani wakosei. Yuda anapaswa kuwa na mtu wa kufanya miracle, lakini leo tutamfukuza katika jina la Yesu. Amen. Simama. Utapiga kelele zako kwa tunataka kulogola. Tunataka kutoshea bulozi moyo. Tunataka tosha shetani mu nyumba yako. Shetani nani Mungu anasema amina. Tunataka kutosha shetani biashara yako. Tunataka kutosha shetani mservo yako. Shetani anataka bwanako na utamshangala ni yeye haiko yeye. Shetani anataka toka mfiansa yako. Shetani anataka toka katika nyumba yako. Na utaona heri. Tia mikono juu. Sema Yesu nisamehe. Sema Yesu nisamehe kwa makosa yote nilifanya. Kwa njia zote nifungulia shetani akaingia ndani mwangu, njia ya bwizi, njia ya usharati, njia ya hasira, njia ya kwenda kwa madawa ya wachawi. Baba nisamehe. Omba msamaha kwa kila njia ulimfungulia Ibilisi shetani. Demande pardon pour toutes les voies que tu as donné accès au diable. Mwambie shetani, mwambie Yesu nisamehe kwa kila milango ambayo nilimfungulia Ibilisi shetani. Can you pray? Can you pray? Can you pray? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mwambie Yesu akusamehe. Kuna vingine ulifanya bila kujua. Mwambie Jésus, je demande pardon. Aïe, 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 aïe. Omba msamaha, omba au sérieux. Il est écrit, ne donne pas l'accès au diable. Ulimpatia accès. Salari ali orike ramadovia. Mungu aliambia, Yesu akaambia Yuda, nimeona kati yenu mtu atanisaliti, lakini hakusikia, qu'il devait changer. Est-ce que tu peux dire au Seigneur, pardonne-moi, pardonne-moi, purifie-moi. Hawezi fukuza shetani na uko na upeke kwa shetani. Mwambie Yesu nisamehe. Yesu nitakase. Mwambie akuoshe, mwambie akutakase, mwambie akutakase, mwambie akutakase, mwambie akutakase, mwambie akuoshe, akutakase, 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 mwambie akuoshe, akupurifie, mwambie akuoshe. Seigneur, pardonne-nous, sanctifie-nous, sanctifie-nous, sanctifie-nous. Omba pardon. Roho yako inachafuka. Hawezi fukuza shetani na uko na vya shetani ndani mwako. Au nom de qui à cause du sang de l'agneau. Unioshe katika damu nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi kweli, safi kweli, unioshe katika damu nipate kuwa safi kabisa. Sema Roho wa Bwana, nipe nguvu kwa hii kazi mimi natafanya. Sema Saint-Esprit, siwezi kuafronter shetani bila wewe kunitia nguvu. Yesu alikuwa aliafronte shetani juu alikwisha jazwa. E Baba, naomba presence ya Roho wako. Omba nguvu za Roho wa Bwana. Shetani kwa makali kushinda mashetani, mademo. Mademo ziko facile kufukuza. Pour le diable, on le résiste. Oh, tu ne peux pas résister si tu n'es pas fort. Demande au Saint-Esprit de venir en toi. Ambia Saint-Esprit, hallelujah, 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 hallelujah. Ambia Saint-Esprit aingie ndani mwako. Oui, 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 oui. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Rile devotion peso over here. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Omba, omba. Usipime kufukuza shetani na huyajazwa na Roho wa Bwana. Anaweza kutosha meno. Omba presence ya Bwana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hawezi sahau wakati power ya Bwana inaingia. Hawezi sahau wakati puissance inaingia.
Demande la puissance, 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 demande la puissance. Hawezi affronter Satan, Satan ni général. Hawezi.